Tukiwa tunasubiri kidume kingine, umefika wakati wa kutambiana sasa kuhusu mambo ya fedha, nani zaidi na nani mtu wake atashinda. Tuanze na Mr. Mark. Mr. Mark, unatuambiaje?
Milioni 50.
Okay, milioni 50 kwa Mr. Mike. Unasemaje Mr. Joel?
Milioni 150.
Milioni 150 kwa Mr. Joel. Mr. Mike unasemaje?
Milioni 200.
Milioni 200 kwa Mr. Mike. Unasemaje Mr. Joel?
Jamaa anajiamini.
Hana lolote boss, leo tunamfilisi tu.
Sawa sawa kabisa. Milioni 250.
Milioni 300.
Mfahamu star wako. Oh yeah. Leo tunamwangalia MC Big Chris. Ni mshereheshaji ambaye amechukua tuzo ya mshereheshaji bora kabisa mwaka 2022 2023. MC Big Chris amekuwa akifanya vizuri katika sherehe mbalimbali, lakini watu wengi wamekuwa hawamfahamu vizuri, na imani hata wewe inawezekawa ni miongoni mwa watu ambao hawamfahamu MC Big Chris. MC Big Chris ni nani? Ana nafasi gani kwenye jamii? Ukiachana na UMC, anafanya shughuli gani nyingine? Chukua hii hapa. MC Big Chris wengi walianza kumuona katika filamu ya Misukosuko ambayo ilifanya vizuri sana miaka kenda huko nyuma. Filamu hii ilichezwa na Jimmy Mponda, wengi mule walimfahamu kama J Plus, na ndo alikuwa producer na msimamizi wa kila kitu kwenye ile filamu. Filamu ambayo ilifanya vizuri kabisa na alimshirikisha Sebastian Mwanangulo, wengi walimfahamu kama Seba. Sasa watu wanajiuliza, MC Big Chris alionekana kama nani kwenye filamu hile? MC Big Chris alicheza kama Mr. Joel katika wale mabosi wa Melelani. Kulikuwa na mabosi wawili, kulikuwa na bosi ambaye alikuwa ana manage J Plus na kuna bosi ambaye alikuwa ana manage Seba. Huyo alikuwa ana manage Seba sasa ndo MC Big Chris. Unaweza ukaona tofauti, lakini kipindi kile alikuwa na mwili fulani hivi wa kawaida. Tumekuwekea hapo ka clip kafupi ambako utamuona, yes, sura yake haijapotea sana. Lakini vile vile MC Big Chris ni daktari wa kinywa na meno ambaye anafanya vizuri katika hospitali ya Palestina. Kuanzia asubuhi mpaka mida ya saa 8 unaweza ukaenda pale ukakutana na MC Big Chris. Usistuke wala usishangae, huyo ndiye yeye. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo havipendi, unajua kama binadamu, kila kwenye kazi yako unayofanya au fani yako yoyote ile unayofanya, kuna vitu ambavyo huwa huvipendi kabisa kazini kwako. MC Big Chris hapendi nini kwenye kazi yake ya MC? Moja, kitu ambacho hakipendi ni wizi, na ameweka wazi kabisa, kama wewe unaenda kwenye sherehe na unaamini kabisa unaenda kwa ajili ya kufurahi ndugu jamaa na marafiki, lakini amini kuna watu wanaenda kwa ajili ya kukuibia. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo havipendi kabisa ni wizi, na wizi, anasema wizi ambao wengi kabisa huwa anakumbana nao ni wizi wa simu. Ukiachana na wizi wa simu, pia kuna wizi wa vyombo, hususan zile glasi ambazo zinakuwa zinaletwa pale kwa ajili ya matumizi ya vinywaji na mambo ya vyakula na namna ile pale. Wengi huwa wanachukua vile vyombo, hususan hawa ndugu ambao wanakuja kusherehekea sherehe ya ndugu yao. Wizi mwingine ni wizi wa pesa, yaani muda wa sherehe pale, muda wa kutuza maharusi wetu au mwali ambaye ndo ana shughuli yake hiyo siku husika. Kuna watu wanaenda kwenye kikapu, mtu akiweka 2000 ananyanyuka na 10,000, mtu akiweka 10,000 ananyanyuka na 30,000, ambao huwa hamui makini. MC Big Chris amewasanua. Kuna wizi wa aina hiyo. Kitu kingine ambacho MC Big Chris hapendezwi nacho kwenye sherehe ni namna ya unenguaji au uchezaji. Anaamini kabisa kwenye sherehe wanahudhuria watu wa aina mbalimbali. Kuna wazazi, kuna watu ambao wamevuka umri wao mkubwa, kuna watumishi wa serikali, kuna watu wana vyeo mbalimbali. Kwa hiyo wewe unayecheza angalia na mipaka yako, na amesema mara nyingi huwa anawaweka watu wazi kabisa kabla hata ya kuanza kucheza. Jamani, atakayecheza nje ya maadili, hususan mziki wetu wa Singeli, ukishika chini, nimezima mziki na sherehe yetu itaishia hapo. Na anasema kiukweli watu huwa waelewa sana. Hakuna mtu atakayeshika chini, hakuna mtu atakayecheza kupitiliza. Kitu kingine ambacho huwa hapendezwi nacho ni mavazi. Anasema kuna watu wanapania, yani kiasi kwamba inawezekana ikawa ni miongoni mwa maeksi au la, au ndugu tu na jamaa, lakini wanaamua kuvunja kabati. Hususan dada zetu wanaenda wamevaa nguo ambazo mama yangu, yani ukiangalia unasema oh my God, hii ni nguo aina gani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo MC Big Chris huwa hapendezi nacho. Kitu cha ziada ambacho ulikuwa hufahamu kwa MC Big Chris, chukua hichi hapa. Ni miongoni mwa mabodyguard katika kile chama cha mabodyguard cha Tanzania. Yeye pia ana nafasi, ni kiongozi mkubwa tu. Kwa hiyo unapomchukua MC Big Chris ana play kwa pati mbili. Moja, kama mshereheshaji wa sherehe husika; pili, kama mlinzi namba moja wa sherehe husika. Kama yeye ni kiongozi wa bodyguard, kwa hiyo na yeye anaweza akachukua baadhi ya walinzi akaja nao kwenye sherehe yako. Lakini cha kuzingatia hichi hapa, MC Big Chris mara nyingi huwa anaweka wazi kwamba kazi yoyote ambayo inakuingizia kipato, ingalikuwa tu hauvunji sheria na katiba ya nchi, ifanye. Hilo amekuwa akilisema mara nyingi sana. Kazi yoyote ambayo unaamini inakuingizia kipato, haivunji katiba wala sheria za nchi yetu, hebu ifanye hiyo kazi, kwa sababu yeye ni mwigizaji, yeye ni daktari, pia ni MC. Lakini ameweka wazi kwamba kazi ambayo imemtambulisha zaidi kwenye jamii, kazi ambayo imempa connection na watu mbalimbali ni kazi ya MC. Huyo ndio MC Big Chris. Unatamani kumfahamu star gani? Nini anafanya? Ni nani? Anajishughulisha na nini? Kabla ya hapo alipokuwepo alikuwa anafanya nini? Hebu dondosha komenti yako hapo chini, alafu kwenye star wetu wa leo tutakuletea huyo star ambaye unatamani kumfahamu. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Oh yeah, mimi ni Mwalimu Masingita.
Professional yangu mbali na kuwa MC ni mtaalamu wa kinywa na meno na anapatikana Sinza hospitali ya Palestina. Hivyo basi wazazi wote mkiwa hapo mbele mnapokata keki, nitaomba wote mtabasamu ili mwenye matatizo ya meno nipate dili hapa hapa. Lakini vile vile tunawakumbusha wageni waalikwa wote, mimi kama mtaalamu wa kinywa na meno wanasema hivi, asubuhi pamoja na jioni ni muda mwafaka wa kufanya usafi wa kinywa na meno. Usiku ni bora zaidi kuliko asubuhi. Kwa hiyo unashauriwa usiku kabla hujalala upige mswaki na sio asubuhi. Asante sana. Wazazi ni kisu juu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kata keki ya chini tukismile, piga makofi mengi na wazazi kwa wazazi tafadhali.